Haya sasa, Anko T kashasema, wewe nani upinge, wewe nani ubishe. Anakwambiaje Gigy Money na hii ndoa yake ambayo ni kama amewashtua Tanzania, lakini ametoa muda mwafaka ndani ya mwaka huu, tena haifiki mwezi wa sita, kwamba ndoa ya Gigy Money na kaka yetu Lickton ni lazima wataachana tu. Hii imekuwa ni kauli ambayo imeweza kutrend kinoma noma baada ya kuonekana Anko T yani hajafurahishwa pia na ndoa ya Gigy Money pamoja na Lickton. Sijajua kuna shida gani, sijajua kuna tofauti gani kati ya Anko T na Gigy Money kiasi kwamba labda wameshindwa kusameana. Na ikumbuke kwamba kweli kwa kipindi cha nyuma yani kidogo walikuwa na kibifu baada ya kuambiana maneno makali, na nakumbuka pia kipindi ambacho Gigy Money aliluka Insta Live na kuzungumza kuhusu Anko T na kusema maneno mabaya ambayo kiuhalisia aisee, kama ulikuwa unafuatilia vizuri kabisa kwamba lilikuwa ni bifu na mtiti wa hali ya juu. Sasa chuki ambazo Anko T alizokuwa nazo kwa Gigy Money na alichokizungumza ni wazi kwamba bado still hajafungua moyo wa kumsamehe Gigy Money, yani bado bifu linaendelea na kama kawaida. Ndo maana amezungumza na kuweka wazi kwamba Gigy Money katika hii ndoa ambayo ameweza kuifunga basi ijulikane na Watanzania wafahamu kwamba ni ndoa ambayo ni ya kupita, ambayo imepewa muhula mpaka mwezi wa sita. Sasa nafikiri tukiachana pia na mabifu walionayo, na nafikiri utakuwa ni utoto na ujinga, kwa sababu sitaki kuamini kwamba labda kuna changamoto ambayo imeweza kufikia kiasi kwamba Anko T anazungumza maneno ambayo ni kama ya kumkatisha tamaa, maneno ya kumtia hasira Gigy Money, yani maneno ambayo inabidi pia Gigy Money apambane sana ili mradi sije kuonekana kwamba labda Anko T aliweza kuzungumza ama Anko T alikuwa na maono ya kuona mbali. Yani ni wakati wa Gigy Money ku prove wrong wa Tanzania kwamba yeye ameamua kubadilika na inawezekana. Ninaamini kuna somo kubwa sana kwa Gigy Money endapo akafanikisha ndoa yake ikaendelea kudumu na yeye mwenyewe pia akabadilika kwa vitendo. Kubadilika sio maneno, kubadilika sio kufunga ndoa, bali kubadilika ni kufanya maamuzi kwa yale ambayo ulikuwa unayafanya na ukaingia katika step nyingine. Sasa huu ni wakati, ni mtihani mzito sana ambao ataupitia dada yetu Gigy Money, lakini hana budi kushinda majaribu na changamoto ambazo anaweza akazikuta, kwa sababu kitendo cha kukaa kwenye ndoa ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, kama kilichomtokea Ally Kamwe na mke wake, yani ni swala ambalo pia naamini Watanzania itaonekana kabisa kwamba kwa sasa ndoa za baadhi ya masuperstars ambazo zimekuwa zikionekana kama labda kutrend sana katika mitandao huwaga hazidumu kabisa. Yani watu ambao wamekuwa wakionekana kama labda wanaendana kuweza kudumu katika ndoa, basi kwa sasa watu wengi wanaamini kwamba Harmonize na Kajala ndo couple ambayo inaweza ikadumu katika ndoa. Lakini siku zote usimkatie mtu tamaa na usimdharau mtu. Kwa hiyo huenda labda Harmonize na Kajala, watu ambao wanaaminiwa sana kukaa na kudumu kwenye ndoa, huenda ndo watu ambao wakashangaza sana ulimwengu, na mwisho wa siku pia hawa watu ambao wanaonekana kwamba labda ndoa yao haitadumu, mwisho wa siku tunakuja kushangaa kwamba Lickton ameweza kumtuliza Gigy Money na ndoa yao ikaweza kudumu mpaka Watanzania wakaja kusahau kile ambacho walikuwa wanakiwazia. Sasa ni swala la muda na ni swala pia la kufanya maamuzi kwa dada yetu Gigy Money. Sina la ziada, ila cha msingi zaidi tukutane kwenye upande wa comment, na kama utakuwa na issue ya kibiashara zaidi, basi ningependa unicheki kwa nambari 0684006225. Hapo utakometisha kinoma noma. Ila ise tuendelee kumwombea sana dada yetu Gigy Money kwa hii dua ambayo Anko T ameweza kuiomba, kwa sababu sio dua nzuri ya kumwombea mwenzie aachike, kwa sababu kiuhalisia kwa mantiki na maisha ambayo anajiweka Anko T ni sawa sawa na mwenzake, na ndio maana pia ameonekana pia akitumia uhusika mwingi sana wa kuvaa mavazi ya kike. So acha tumpe nafasi na heshima yake Anko T kwa mwenzake Gigy Money. Tukutane kwenye comment.